Tunayo topiki yetu ile ile ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kutoka wiki iliyopita ya tunda la Roho, na leo tutaendelea kidogo zaidi. Kipindi kile na Kaila tulikuwa tunafanya kama kujenga msingi ama foundation ama kuweka utangulizi, lakini leo tutaenda mbele kidogo na tumekuandalia mistari mingi zaidi. Kwa hivyo nitamkaribisha Ana, karibu sana.
Ndio, za asubuhi wapendwa wasikilizaji. Kama Dalili alivyosema, tutaendelea na somo letu nzuri ya matunda ya Roho Mtakatifu. Naungana pamoja nami na wadogo zangu hapa siku ya leo. Tunaenda kuongelea kama nilivyosema the fruits of the Holy Spirit au matunda ya Roho Mtakatifu. Naamini we all love fruit. We eat fruit every day. What's your favorite fruit?
Apple.
Apples. You like apples. Sam, what's your favorite fruit?
Grapes.
Grapes. He likes grapes. So most fruit, it doesn't only taste good, but the fruit is also good for us. Maana matunda yana virutubisho vingi sana ambavyo vinasaidia mwili wetu, ni nzuri kwa afya yetu, vina vitamin C ambavyo vinatusaidia kama unaumwa, kama una mafua, kama una kikohozi. Yani ukila matunda sana yanakusaidia, unajikuta kwamba una unafuu na unapona haraka. Sasa kama nilivyosema, leo tutakuwa tunaongelea matunda ya Roho Mtakatifu. Na haya matunda sio kama matunda kama tulivyosema, sio apples, sio zabibu, sio mananasi, sio machungwa.
So apple.
Haya ni matunda ya aina ya tofauti. Ni matunda ya Roho Mtakatifu ambayo Roho Mtakatifu anatupatia. Tukishamwamini Yesu Kristo na tunamkubali kwenye maisha yetu, when we accept Jesus as our Lord and Savior, we receive the Holy Spirit. And by receiving the Holy Spirit, He makes our heart His home. Kwa hiyo anakuja anaishi kwenye mioyo yetu. Anapokuja anaishi kwenye moyo wetu, He fills us up with God's love and produces good fruit in our life. Na haya matunda ambayo Roho Mtakatifu anayatengeneza katika maisha yetu ni kama tunavyoona kwenye the book of Galatians chapter 5 verse 22. Sam, will you read the book of Galatians chapter 5 verse 22? I know you know the fruits of the Spirit by head. So if you tell us the fruits that the Spirit has for us. Like we said, it's love. The fruits of the Spirit are love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
I hope you are keeping count. If you aren't keeping count, let's just say that one more time. The first one is love,
Love, joy, peace,
joy, peace, patience, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
So we have 9 fruits of the Spirit. So as we continue with that, we see that as we continue to grow in Christ, we become like this big tree. Have you ever seen an oak tree? Mmewahi ule mti wa, unaitwaje ule mti? An oak tree. Ule mti mkubwa, baobab, like a baobab tree. And it's so big and it's rooted in the ground. So we become like a big tree that keeps on growing fruit every day. And it's not just bad fruit ambayo zinachacha, ni matunda mazuri, yani mpaka wewe unaona unataka kuchuma na we ule. So when we are growing in Christ, we become like this big tree that produces such good fruit. Hata wale ambao wapo nje, watu ambao wapo nje wanatuona, wanaona yale matunda katika maisha yetu ambao Roho Mtakatifu anaendelea kuyazalisha, na anaona kwamba ni matunda mema, na anaona tunavotoa upendo, tunavotoa our patience, our joy, our peace that comes from the Holy Spirit. Na wanatamani kujua namna ambavyo tumepata hayo matunda. Kwa inakuja kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. And when we talk about it in that way, we see how great it is to have these fruits in our lives, Because even by just being seen as people with such good fruits, una watu wengine wanatamani kujua hivi, we mbona all the time una furaha, hiyo furaha inatoka wapi? Mbona kila saa wakati sisi wengine tuna mashaka, tuna hofu, we hauna hofu, we hauna mashaka, unaonekana tu kila saa una amani, hiyo amani inatoka wapi? Nakumbuka hata nilivyokuwa shuleni, rafiki zangu wanakuwaga sana ikifika muda wa mitihani au deadline imefika ya assignments, yani wanakuwa wapo hectic, yani wanasweti, wanakasirika, wanataka wamalize assignment faster, lakini wao unabaki na amani ya kimungu na wanabaki yani wapo so confused because they don't understand hiyo amani inatoka wapi. Lakini sisi ndo tunajua kwamba amani tunapewa na Roho Mtakatifu, inatoka kwa Yesu na tunawezeshwa na yeye. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tutaenda kwenye break fupi na tutarudi tena na tutaongelea matunda ya Roho Mtakatifu matatu ya kwanza ambayo ni love, joy and peace. Kwa hiyo endelea kukaa nasi, tutarudi baada ya muda mfupi tu.